Chanzo cha ugomvi wenu kwanza, chanzo cha ugomvi wenu hapo TikTok ni nini?
Chanzo hamna hata cha maana, yani niseme, yani nahisi labda comment. Comment nahisi ndio ilikuwa chanzo. Kwa sababu gani? Wale baada ya maelezo yao walisema wao yani walikuwa kama ni kiki tuseme. Sasa sisi tukasema hivi, ngoja tuwajibu, kwa sababu yani asilimia kubwa yani wanavyosema matiktoka wa kiume wanaongwa, wanapenda kuomba hela, yani asilimia kubwa sisi wadada wa kike ni yani wanapagawa na likes. Yani mtu akimwona maarufu hivi, akiona ana M hapo, ana K ngapi, 800K, yani anavurugwa. Kwa unakuta na ile akimshobokea.
Anapagawa
Unajua yani mwanaume anaweza yani wewe sijui hata nisemeje, naeleza kama nipo shule.
Hivyo hivyo.
Yani wewe uweze ukatoka from nowhere tukaje hivi, Mwantu, naomba niazime 20,000 au naomba 20,000 ya kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Ila unakuta mwanaume anapata nafasi ya kuja kumuomba mwanamke niazime, naomba 20,000 au hichi kiatu nimekipenda, naomba ununulie, kutokana na mwanamke jinsi anavyofanyaje, anavyojiweka.
kwa sababu alimtongoza.
Kama alishamzoesha kumpa hela, akimwambia, maana wanaanza na hela ndogo, naomba 5,000, anampa. Mai, hichi kiatu nimekipenda ninunulie, anamnunulia. Kwa sababu gani? Mwanaume ana jina. Kwa asilimia nyingi wanawake ndo wanapagawa na umaarufu ule wa nini wa mtu. Kwa ndio maana unakuta sasa wale walivyokuwa wanasema vile sio kweli, si ndo tukafanyaje, tukajibu jamani, yani yote hayo, ila wanao yani chanzo cha kupelekea mpaka mtu anakuja sijui anaambia ninunulie, nilipie wifi, sijui nifanyie hivi, ninunulie kiatu hiki, chanzo nini? Kutokana na mtu anavyojiweka na alivyomzoesha.
Kwa hiyo tuseme kuwa yani mwanamke akiwa anamtongoza mwanaume anakuwa yani mwanaume rahisi sana kumuomba yeye hela.
Eh, yaani ndio hivyo hivyo.
Yani kuna namna gani hivi utakavyojiweka, yani utakavyojiweka yeye mtoto wa kike ndo mwanaume anapitia njia hiyo, aidha akutongoze au asikutongoze. Yani ukijiweka mwepesi mwepesi, yani unamchikia hapo, hata mimi nikikuzoea zoea from nowhere, wewe utanitongoza, so utashaisha, mbona kama ananitakataka. Na wewe kutokana na mimi nikishaona brand yako kubwa nini napagaa. Ndio hivyo unakuta mtoto anapagaa, penzi lina wiki kashabadilisha jina Mrs fulani. Chanzo hivyo. Sasa nikishaona ushabadilisha jina mimi naona udogo nini? Kashapagawa. Mai, kuna kiatu nimekipenda ninunulie. Mtoto wa kike tena utajipinda utanunua. Mai, shati hili nimelipenda ninunulie. Asilimia kubwa matiktoka wakishaona kitu kimetrend, kwa mfano kiatu nini, atachukua ataposti, ataweka status. Jamani, atokee mmoja anunulie. Hizo
Hayo mambo yapo.
yapo status kabisa anaposti.
Yapo.
Atokee mmoja basi anunulie. Zikitokea party kama hivi, kwa sababu brand yake kubwa, jamani mimi leo natamani, anaandika pale chini, jamani leo mimi natamani kwenda ila sina kiingilio.
Mtu anamtolea.
Sasa kwa mfano mimi mtoto wa kike nishapagawa nini? Naambia twende nitakulipia. Ndio hivyo ya. Inapelekea hivyo, ndio hivyo, ndio maana wanakuja kusema oh, wanaume wa TikTok wanapenda kuongwa, ila wao ndio nini chanzo.
Kwa hiyo wale pale wale ambao mnagombana nao wale watongoza,
Sijui kama aliwatongoza,
Sijui.
lakini mpaka wewe kwa maelezo yako mpaka unasema kuwa mwanamke yani mpaka anaenda anampa hela mwanaume hela tayari unajua namna gani.
ila ndio hivyo.
Ndio kinamna gani vipi yani? Kama hivi.
Kwa hiyo basi tuseme wale
Walishaonga tuseme, yani sijui sasa.
sasa wamechoka, vizinga vimekuwa
Ehe,
Tuseme labda wamechoka sasa ndo wanaamua kusema kufaidisha.
ndo anaanza au ameshaachana, ndo anaanza kusema maneno hayo.
Oh, wanaume ila kwa maelezo walisema wao ni kiki tu.
wamezoea kiki, lakini sisi hatuamini kama ni kiki.
Watajua wao weza washaonga au hawajaonga. Sasa hatufanyi.
Mimi nataka watu ushauri kwa dada, toa ushauri kwa dada.
Mimi ushauri wangu kusema kweli wa dada, yani ushauri wangu tusipagae jamani na likes, umaarufu upo. Tena umaarufu wenyewe wa TikTok upo. Na mimi Mwantumsi nilianza moja. Nilianza nafungua akaunti yangu nilikuwa najiita Plecha, nikaanza moja, mbili, tatu hivyo nimepanda. Baadaye nikaona namna gani vipi nikabadilisha jina kama Mwantumu kweli likatike. Hivyo yani naona kuona brand yako unavimba na yeye au unasemaje?
DM nyingi sasa hivi.
Eh?
DM. Kuna DM nyingi.
Adimu zipo.
Matitoka hao hao lakini wana
Mwingine anakutafuta kwa kazi. Mwantumu mimi nataka tufanye challenge, mimi sina.
achana na wale wa kazi.
Mimi nikiona sielewi mimi sijibu DM. Nikiona mtu simuelewi sijibu DM. Kuna wengine wananyookaga kabisa, yani hawana kuna kona sijui mambo Mwantumu anakutumia.
Akutumia message Mwantumu na 50,000 nataka nikutombe. Yaani hivyo. Simu ingekuwa inawaka mimi ningekuonyesha DM kibao hizo.
Mimi wananichekesha kweli.
Yaani amenyoka hata kona kona.
Alafu 50,000 ndo ameikalili yani.
Mtaji kama yupo.
Kama yupo unaweza kumtaja.
Simu imezima mimi.
Wengine sio kama si TikTok ba kubwa.
Ila sio ma TikTok kubwa unakuta account zao ndogo ndogo.
Wengine si mtu anakuta mtu hata na video mbili tu ndo anakwambia si na 50,000, tena 50,000 sio ameikalili. Yaani nakuta yani wengi kabisa. Na 50,000 na 50,000.
Kibao, yani DM.
Ndio unasoma tu unaachana na kumjibu.
Ila mtu wa kazi, yani DM ya kazi unaijua kabisa, mtu ukiangalia account yake ipo hivi, akikucheki Mwantumu mambo unajua kabisa huyu ndo ana.
Ukiangalia tunaona akaunti kubwa huyu.
Na kuna watu ambao wale wanaanza kuanza ku TikToker. Unajua kuna vijana ambao wanaanza kama nyinyi mlikuwa mnaanza. Wanakuwa wanakucheki bwana DM, wanakuwa mnasema wanavimba sana. Hili swala nalo umelisikia.
Mimi kusema ila nimelisikia, ila kusema kweli mimi kama Mwantumu mimi sijawahi kuvimbia mtu.
Kwa hiyo all time uko free.
Mimi sija, yani kama nina muda nakwambia kabisa mimi na nafanyaje? Na kama nikiwa yani nimekosa time nakwambia kabisa mimi nimekosa. Ila mtu hata nikiangalia hata likes yake, kwa mfano likes ana ngapi? 30,000. Ana K ana 30,000 tuseme, sijui 30,000 sijui ndio K sielewi. Ana 3,000, 3,000.
3,000.
3,000, 7,000 mimi nashuti nayo. Mimi sinaga noma.
Yoyote tu.
Mimi yoyote poa.
Sasa unaambiaje wale ma TikTok ambao wanavimba labda wanachekiwa DM au unakuwa wanatengeneza brand zao alafu
Labda mtu kutokana na moyo wake au kutokana na akili yake anavyomtuma.
Unalinda brand.
Mwingine ndio hivyo anasema wanalinda brandi.
Nasema analinda brand.
Kwa ndio hivyo inatakana tuna mtu jinsi alivyo.
unaweza ukawashauri.
Sasa hapo huwezi kumbadilisha mtu ujue. Mwambie hivi sijui simshauri, yaani mwambie mtu yote usiwe hivyo, kuwa kama hivi, hauwezi kumshauri afu yule mtu mzima kwa anajua nini anachokifanya. Hivyo.
Sasa Mwantumu, swali letu kwamba tuliona video yako ambayo umeposti ukamlenga mtu fulani ambaye ni upande wa pili ambao mna beef au kuna kitu ambacho kinaendelea. Je, kwenye ile swala ambalo ulisema mtu kwa 5,000 tu kaenda kudate na mtu fulani ambaye ni mwanajeshi, ukiachana kauli ya mwanajeshi, je, unaweza kutuambia huyo mtu ni mtu gani ambaye anaenda kudate naye kwa hiyo hela ambayo umehitaji?
Ni uende ukadesa mtu uende kwake hapo kwa 5,000.
Eh, kwa 5,000.
Sasa inategemea na mwanamke jinsi alivyo, yani
Tunamzungumzia yule ambao ulimzungumzia kwa amepewa 5,000.
Unaona
Tunataka umtaje.
Hey, jamaa. Sasa tunatafuta mengine hapo, watu maugomvi tulishaumaliza jana wamesema.
Sababu anasema
Hapo tunataka tuyamalize yani kabisa.
Kwa si jana tumemaliza kiutu uzima.
si nani?
Nani? Tembea.
Sisi tuliambiwa nani?
Ule bwana Chimami.
Chimami.
Chimami aliye
Ali ndo tumeambiwa hivyo.
Mami hivyo hivyo. Kwa mambo mengi aliongelea.
Alidanganywa hivyo na mwanajeshi. Basi mwanajeshi kufika kampa 5,000. Wale
wadada mnapitia mengi.
Sasa
Swali lingine liko hivi kwamba na wao pia upande wa kina Chimami na Nana Cute waliposti kwamba nyie mmoja wenu ana mtoto.
wachonganishi.
Umeona, akasema bwana huyu mwenye mtoto hajulikani. Ni kweli?
Sio ya kweli.
Kwanza nani mwenye mtoto kati ya nyinyi wawili?
Mimi hapa ninaye.
Okay. Baba mwenye mtoto anajulikana?
Yaani anajulikana, yani si nisemeje.
Ni mtu ambaye ni maarufu labda.
So TikTok sio maarufu sio. Nani hata nani TikTok wenyewe yani afuatilii chochote.
Sio TikTok.
Wanasema umeachwa.
Sijaachwa.
Hajaachwa.
Sijaachwa yani.
Na unatamba.
Sijaachwa na natamba naye.
Unaweza ukatuzidishia ukampigia labda ukamwambia yaani ukampigia tu baby mambo.
Sijatelekezwa wala ni.
Mtoto anataka kusalimia. Labda hivyo tu. Unajua mtu unamwazilisha
Sasa nakapigie. Ni mjaribu.
wakati anampigia
Ila sasa hivi sidhani katapokea.
Atapokea.
sawa piga, tutajua tu.
Anaweza kupokea.
Atapokea. Unajua watu wanapenda ushahidi eh. Baba watoto sina kama naye, weka loud. Weka loud.
Subiri kwanza, akipokea hapo nitaika. Halo? Poa. Nipo nyumbani. Si wewe? Si una muda? Anza kabisa. Si hauna kazi eh? Haya, subiri. Halo.
Twende niulizeje? Arudi kasafiri.
Mwambie mtoto
Awe, kuna mtu anataka ongea na wewe.
Nani?
Kuna mtu anataka ongea na wewe, nipo kwenye interview.
Ostazaki.
Sio.
Nani?
Mwambie mtoto.
Mtoto anataka kuongea na wewe.
Rahma. Haya, mpe.
Nimpe.
Kwa upande wenu labda hiki kitu tunataka tujue. Kwa nyie mnawapa maneno gani au mnaambia nini kule upande wa pili? Maana sisi tunaona wanavyowashambulia na nyie kwenye kurudisha mashambulizi mnakuwa mmepoa. Kwa hiyo ina maana kile kitu nyie hamkiwezi au mnaogopa kwenye hilo?
Sio kwamba tunaogopa,
Mbona tujapoa?
Sio kwamba tunaogopa. Ila jana tulivyoongea, tumeongea amesema nini aishi kwa sababu gani? Hata tukisema tugombane, atokee hata mtu mzima hajauliza kwani nyinyi mnachogombania nini? Utamjibu nini? Au wewe kama wewe tuniulize mimi sisi tunachogombania nini?
Kwa sababu nyie ndio mlianzisha bwana, mnakuwa au ni wao ndio walianzisha?
Wao walipoposti sisi tukajibu kama ile tulivyosema, sijui wenyewe wadada ndio mnapagawa nini. Nani yule sijui nana akacomment akasema hivi mimi napita tu. Kusema mimi napita, huyu akamjibu.